Sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amefanya mkutano na wagombea wa viti mbalimbali katika chama cha UDA takriban 12,353 katika ikulu ya Nairobi, akilenga kuhakikisha chama cha UDA kinapata nafasi zingine zaidi mbele ya uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Tarehe 20,
Kikao hicho kilifanyika siku ya leo kwenye ikulu, huku rais akisema kwamba serikali ya UDA imetekeleza angalau asilimia 75 ya manifesto yake.
Tarehe 28 kaunti zingine 22 zitafanya uchaguzi wa chama. Kwa nini tufanye uchaguzi wa chama? Why? Because we don't want to appoint ourselves as leaders in the party. The leader does not belong to William Ruto. The party does not belong to MPs. The party does not belong to governors.
So Moi alichangia, Kibaki akachangia, Uhuru akachangia. I have not heard anybody akisema tutabomoa Thika Road. Eh? Sababu tumekuja after Kibaki. Sijasikia mtu akisema tukabomoa expressway. Why would one want to campaign on the basis of reversing what has been done, not by the president's personal money, but by the taxes that all of us collect? For me, it's very sad. Ya pili, Your Excellency, nikiangalia mbele, mi naona mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa.
Policy decisions that have made Kenya stable today, and it was not stable then. So we want to assure you, Your Excellency, that we are still sure, more than any other time, that you are still the best man to carry the mantle of Kenya into another 5 years.